Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Yes, asante nyingi sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa kupata mastori tofauti tofauti ambayo yana make headline kunako mitandao na vitu vingine mbalimbali kama hivyo. Lakini mapema mapema leo mida kama ya mchana mchana hivi, Diamond Platnumz ameachia goma lake jipya kabisa, na ngoma yenyewe inaitwa Inama, lakini humo ndani amemshirikisha msanii kutoka nchini Kongo anafahamika kwa jina la Fally Ipupa. Lakini wakati huo huo ukumbuke kwamba tunasubiria pia kolabo ya Vanessa Mdee pamoja na Fally Ipupa, ila Diamond Platnumz ni kama vile alikuwa tu anasubiria muda wake ufike, so ni kama right time tayari, so amedondosha ngoma yake ambayo amemshirikisha mtu mzima Fally Ipupa kutoka pande za Kongo. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekijadili ama wamekitafsiri baada ya kusikia wimbo huo ni pamoja na ile verse ya kwanza ambayo ameimba Diamond, lakini mule ndani ameonekana kulalamika kama hapewi nafasi ya kuwaona watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan ambao wako South Africa kwa Zari. Na kama mtakumbuka vizuri, siku kadhaa zilizopita Diamond aliweka wazi kwenye interview na kuzungumza vitu vingi kwamba Zari alimcheat na watu hawa na hawa, lakini mwisho wa siku kila mtu anatakiwa asimamie nafasi yake. Huku Zari alilalamika kwamba labda hapati matumizi na akadai kwamba yeye hajali hata uwepo wa Diamond, kwanza hawaumisi hata kidogo, kwa hiyo sio shida kwa upande wake. Lakini kwa muda wote huo tulizoea kuona Diamond akienda South Africa kuwaona watoto wake, lakini ni muda mrefu haja kanyaga South Africa kwa ajili ya kuwaona watoto wake. So kupitia wimbo huo ni kama Diamond kaamua kuexpress zile hisia zake kwa kile ambacho anakipitia kwa hivi sasa, pamoja na kusema kabisa kwamba ameishia tu kuwaona watoto wake kupitia mtandao wa Instagram na kulike picha zao, lakini hajawahi kupata nafasi ya kwenda kuwaona watoto wake ambao wako South Africa. Lakini Zari yuko bize na yuko nchini Tanzania na amekuja kwa ajili ya charity project ambayo inahusiana na kampuni ya diapers. Nazungumzia Soft Care Diapers, ambayo kikubwa zaidi ambacho kimemleta ni kuhakikisha kwamba anatembelea katika mahospitali ikiwemo maeneo ya Mbagala huko Dar es Salaam na vitu vingine kama hivyo. Lakini yote ya yote ni kwamba watu wamehoji, ina maana hizo pesa anazozitoa ama huyu Diamond, kwani hana wanasheria ambao anatakiwa kuhusika nao ili kupata nafasi ya kuwaona hao watoto wake? Hilo ni moja kati ya swali ambalo watu wamehoji, lakini mwisho wa siku tunadhani pia wao wana mipango yao, lakini ukizingatia pia hata wale watoto ni wadogo, huwezi ukasema kwamba unawasafirisha watoto peke yao kutoka South Africa kwenda Tanzania, kutoka Tanzania kwenda South Africa. Lazima wanahitaji kuwa na mtu wa pembeni. Na je, watoto labda kama itatokea kwamba mzazi atatakiwa mzazi huyu kukaa na watoto kwa siku kadhaa, je, wataweza kuafford watoto wao kuwasafirisha kila mara South Africa to Tanzania, Tanzania to South Africa? Lakini mmoja kati ya watoto wa Zari tunafahamu ana uraia wa Afrika Kusini na Tiffah pekee ndio ana uraia wa Tanzania, kwa sababu Tiffah alizaliwa Tanzania lakini Nillan alizaliwa Afrika ya Kusini. So bado ni maswali ambayo yamekuwa yakirotate hivi na watu wakijiuliza na kujijibu, lakini mwisho wa siku wao ndo wanaweza kuwa na majibu ambayo ni sahihi zaidi. Unaweza pia ukatoa komenti yako kwenye hilo, wewe unalionaje? Hebu tuambie hapo chini. Na kumbuka pia kusubscribe, itakuwa jambo moja la msingi sana